Nayo furaha kuwaarifu rasmi kupitia vyombo vya habari na Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba kesho tarehe 15 ya mwezi wa tatu saa 2 asubuhi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataanza ziara ya kikazi katika mkoa wa Tanga. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni ziara yake ya kwanza tangu uchaguzi mkuu umalizike wa mwaka 2020. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais atakapokuwa katika mkoa wetu atapata fursa ya kutembelea na kuona shughuli za maendeleo. Na tarehe 15 atakapofika tutampokea katika kijiji cha Mkata, na pale ndo kuna makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mkata ambako tayari ujenzi wa jengo kubwa litakalohudumia ofisi nzima ya halmashauri limeshaanza kujengwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ataweka jiwe la msingi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Makamu wa Rais ataendelea na ziara katika eneo la Mchungwani atakapotembelea kiwanda ambacho tayari kimeshakamilika kinaanza uzalishaji wa unga wa mahindi pamoja na nafaka zingine ikiwa pamoja na machungwa kwa maana ya kuprocess matunda. Na baadaye atahitimisha ziara yake siku ya kwanza katika wilaya ya Korogwe mjini kwa kutembelea kiwanda kingine, lakini pia na kufanya mkutano wa hadhara pale Korogwe mjini. Mheshimiwa Makamu wa Rais atapita kwenye maeneo ya Mkata, ya Kabuku, ya Mchungwani na hadi Korogwe. Katika maeneo yote hayo ni wasii wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumlaki na kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, na atapata nafasi ya kuongea na wananchi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Rais ataendelea na ziara katika wilaya za Muheza, wilaya za Pangani. Na tarehe 17 Mheshimiwa Makamu wa Rais atafanya ziara katika wilaya ya Tanga Jiji. Na tarehe 18 Mheshimiwa Makamu wa Rais tutakuwa na mkutano mahususi kwa ajili ya wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa wa ndani na nje ya nchi ambao sasa watapata nafasi na fursa ya kusikiliza fursa za mkoa wa Tanga katika swala zima la uwekezaji. Mtakumbuka kwamba mkoa wetu wa Tanga kupitia ESRF na kwa ufadhili kutoka UNDP tulifanya mchakato wa kuandaa kitabu maalum kwa ajili ya kuainisha fursa za uwekezaji na miradi mikubwa ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo siku nzima ya tarehe 18 ya mwezi wa tatu hapa Tanga Jiji katika ukumbi wa Lego na Ivera, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongoza kikao cha wawekezaji wa ndani na nje, wale waliowekeza hivi sasa na wale wanaotaka kuwekeza, na kikao hicho kitatumika kutangaza fursa za mkoa wa Tanga. Nitumie nafasi hii kuwaalika rasmi wawekezaji wote wanaotaka kuwekeza katika mkoa wetu wa Tanga waje kuwekeza katika mkoa wetu wa Tanga. Na sote tunafahamu kwamba Tanga ndo mkoa pekee ambao uko kwenye location nzuri, una bahari na unapakana na nchi jirani. Lakini pia ni Tanga ambayo bomba la mafuta kutoka Hoima kuja katika bandari ya Tanga litajengwa. Ni Tanga ndio mkoa pekee una reli, lakini pia una viwanja vya ndege na barabara nzuri ambazo zimejengwa, na una madini ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji, lakini pia ni location nzuri kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Ndio maana katika mkutano huo kauli mbiu ya uwekezaji katika mkutano ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongoza inasema Tanga kitovu cha uwekezaji na biashara Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wananchi, wawekezaji na wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kushiriki na kuhudhuria mkutano huo ili waweze kuona fursa ambazo zipo, waone watu ambao wameshawekeza, maeneo gani yamewekezwa, fursa gani za kibiashara zipo, na hivyo tuwakaribishe kwa ajili ya uwekezaji. Na tarehe 19 Mheshimiwa Makamu wa Rais atamalizia ziara yake kwa Handeni, kwa Mkinga pamoja na Handeni mjini.